Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu wa Tanzania, siku hii ya leo ninashukuru sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunijalia kuiona siku ya leo nikiwa nina afya njema. Lakini pia ninashukuru sana uongozi wa Dodoma TV pamoja na Dodoma FM kunikaribisha siku hii ya leo katika jengo lao hili, na mimi nimefanya ziara ya kushtukiza hapa. Kwa kweli wanafanya kazi vizuri kweli kweli. Nimshukuru sana mkurugenzi wa Dodoma TV kwa kuwa na vijana ambao wachapakazi kweli kweli, na hichi ndicho tunachokitaka. Ndugu zangu, hivi karibuni tunaingia katika sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Ninachoweza kuwaambia ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu. Tuendelee kulinda amani ya nchi yetu kama walivyotuachia waasisi hawa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abedi Amani Karume. Walisimama kweli kweli kwa kuhakikisha Tanzania hii inakuwa kisiwa cha amani. Kwa hiyo ni matumaini yangu wa Tanzania wote mnenisikiliza kupitia Dodoma TV na maeneo mengine huko mnenisikiliza, basi angalau tukadumishe amani kama walivyodumisha amani hawa waasisi hawa. Lakini pia ndugu zangu wa Tanzania, kama nilivyozungumza awali, sikukuu hii ndiyo inaingia. Ni vyema tukasherekea kwa amani, tusilete vugu, tukaleta vurugu. Baadhi ya watu wengine wanateseka kwa ajili ya vurugu zako. Kama una familia yako nyumbani, ni vyema ukatulia na familia yako ukasherekea kwa amani, lakini pia usije ukavunja sheria za usalama barabarani, kwa sababu siku za sikukuu watu huwa wanalewa kweli kweli. Na mimi nisingependa kuona Magufuli watu wanalewa kweli kweli mpaka chakari, kwa sababu sisi sote tunasherekea sikukuu hii. Ni vyema sasa tukasherekea kwa amani. Lakini pia ndugu zangu wa Tanzania, tusisherekee sikukuu hii tukawasahau watu ambao ni mayatima, tukasahau wajane ambao nao wanatamani misaada yetu kuwasaidia nao washerekee kama sisi tunavyotaka kusherekea. Tusiwasahau watoto ambao inatakiwa waende shuleni. Januari hapa shule zinaanza kufunguliwa. Nitashangaa sana, unakuta sikukuu umejipanga kweli kweli, lakini unakuta sikukuu hii inaisha alafu baadaye unasema huna hela ya kumnunulia mtoto uniform. Nitaumia kweli kweli Magufuli. Kwa hiyo ni vyema sasa tukaweka ratiba zetu za sherehe, lakini pia tukaweka ratiba kwa ajili ya kuandalia mahitaji yao watoto wetu hao ambao ni wanafunzi, ili waanze shuleni wakiwa na amani na furaha na mavazi walionunuliwa na wazazi wao. Haiwezekani unakuta baba anasherekea vizuri, baadaye akashindwa hata bajeti ya kubajeti uniform za mtoto. Nitashangaa sana. Lakini pia serikali yetu inaendelea kutoa fedha bure kwa ajili ya elimu hii, zaidi ya bilioni 24.55 kwa ajili ya watoto hawa wasome bure. Mama Samia amekwenda mpaka form 6, sasa elimu ni bure kabisa. Kwa hiyo ni majukumu yetu wa Tanzania, haswa wazazi, kuwapeleka watoto hawa wakasome, wapate elimu yao kama walivyopata watu wengine. Huo ndio utajiri wao. Yangu ni hayo, nawashukuru sana, nawatakia sikukuu njema ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Lakini pia na ninyi mkaribia angalau Chato kule na Mama Janet, niko tunaendelea kufurahi sikukuu hii. Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV.